Wafanyabiashara Wamachinga wilayani Mpanda wametoa changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao.
Wetu wale watu wa mnadani imekuwa kama mazoea ambao unakuta watu wameshazoea hapa ndio eneo la mnada. Unashangaa tu watendaji wetu wa kata kule wa vijiji wanawaondoa watu wa mnadani, tokeni hapa, kansheni nani mnada kule au sogeni kule. Kwa hiyo tunataka sasa hivi kama wanahitaji kuwahamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi wakae nao wawaeleze eneo ambao ni rafiki.
Vitambulisho vya mjasiriamali ndio vimekuwa kilio kila tunapoenda, kila masoko tukitembea, tukienda Katumba, tukienda wapi, tukienda wapi, wajasiriamali walio wengi wamezoea kuwa na vitambulisho vya mjasiriamali.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf, mbali na mambo mengine, amesema serikali ya wilaya ipo tayari kutatua kadhia hizo na kutambua baadhi ya maeneo ndani ya wilaya ambayo hayapendezi kuendesha biashara za machinga.
Kwa kweli vibanda vile vya machinga pale havina sura nzuri kabisa na vinaharibu thamani ya stendi. Kwa hiyo tulimwagiza mkurugenzi ahakikishe vile vibanda vinakuwa na sura inayoendana na thamani halisi ya stendi.
Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Azam TV, burudani kwa wote.